Kwa hiyo na ombi langu kwenu, tujione wote ni kama watoto wa Mungu, na Mungu kazi yake haina makosa. Tuwapende, tuwadhamini, tuwatambue, tuwasaidie. Nadhani ukishampenda mtu utamsaidia, lakini pale ambapo hakuna upendo huwezi kumsaidia. Kwa hiyo tutangulize kwanza upendo, upendo. Sasa kwa vijana wetu na wazee wangu ambao wana ulemavu, ningesema ulemavu kwa Kizungu nasema disability is not inability. Bado Mungu amekujalia kitu fulani, Mungu anakupa kibali fulani. Usililie vile ambavyo huna, lakini tumie kikamilifu kile ambacho kimebaki. Kila mtu amepewa kipaji fulani na Mungu, na kitumie. Usilalamike sina mguu, sina mkono. Hapana, tumie kilichobaki. Nimeshaona mimi wanawake wakisuka sweta kwa miguu, kwa sababu ndio iliyobaki. Baada ya kulalamika kwa sababu huna kitu fulani fulani, mshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho, ulichobaki nacho, na ukitumia kikamilifu.